بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 17 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1446، katika darsa ya risala Durusun Muhimma li'ammati al-Umma للإمام عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia الدرس الثالث أركان الإيمان، darasa la tatu ambapo ndani yake tuzungumziwa nguzo za iman. قال الشيخ رحمه الله: الدرس الثالث أركان الإيمان. أركان الإيمان وهي ستة. Nguzo za iman nazo ni nguzo sita. أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره من الله تعالى. Kwa hivyo katika darsa hii ya tatu kinachozungumziwa ni nguzo za imani, na jambo hili atakikana Muislamu mara kwa mara ajikumbushe kuzifahamu nguzo za imani. Na shekhe hapa ataeleza umuhimu wa nguzo hizi za iman katika Uislamu. Qala al-imanu ashrafu al-matalib wa ajallu al-mawahib wa a'zamu al-ahdaf wa arfa'u al-ghayat wa anbaluha. Katika yale mambo anayoyafukuzia mwanadamu, anayoyahitajia mwanadamu katika maisha yake, imani ndiyo jambo tukufu kabisa. Ikiwa kuna zawadi Allah anayompa mja wake, basi ajallul mawahib, zawadi kubwa kabisa Allah anayompa mja wake ni zawadi ya imani, na ndiyo a'dhamul ahdaf, malengo makubwa kabisa katika maisha ya dunia, ili kumtengenezea yeye akhira yake. Malengo yaliyo juu kabisa na yaliyo matukufu kabisa ni jambo la imani. فبالإيمان يحيا العبد الحياة الطيبة في حياته الدنيا ويفوز يوم القيامة بثواب الله العظيم ونعيمه المقيم. Kwa kupitia hii iman mja ataishi maisha mazuri katika uhai wake wa dunia na kufaulu siku ya kiyama kwa malipo makubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala na neema ambayo itadumu, nao ni janna. Katika sura An-Nahl aya 97 يقول الله سبحانه وتعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا، أي من عمل عملا صالحا muwafiqan lishar'i, yoyote mwenye kutenda matendo mema, na matendo mema ni lazima yaafikiane na sheria. Ili amal iitwe ni salih, lazima iambatane na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bimaana matendo yako yakiwa hayaambatani na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, haiwezekani kuwa ni salih, kuwa ni matendo mema. Kwa man amila salihan, ay man amila amalan salihan muwafiqan lishar'i, iwe matendo yako yaafikiana na sheria aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Min dhakarin au untha, ay dhakaran kana au untha, awe mtendaji ni mume au mke. Wa huwa mu'min, kwa sharti awe ni mu'min, ni mu'minun billah, awe amwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Falanuhiyannahu hayatan tayyiba, ay falanuhiyannahu fi dunya hayatan tayyiba, tutampa katika hii dunia uhai na maisha yaliyo mazuri. Maisha mazuri ni yapi? Kuwa hatopata mtihani, kwa hivyo ataishi vizuri, kuwa yeye kila kitu anachokitaka yukipata katika ulimwengu? La, wala sio maana yake. Lau kama ingelikuwa ni hivyo, basi ashaddu nnas bala al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal, mitume ndio wanaopatwa na balaa zaidi, na wao ndio dhirwa katika waumini, ndio kilele katika waumini wa kisawasawa. Lakini pamoja na hayo wapata mtihani. Sasa hii hayatan tayyiba maana yake nini? Wanaovyoni wasema falanuhiyannahu fi dunya hayatan tayyiba birridha biqada'i llah. Maisha mazuri ni pale mtu anaporidhia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa bilqanaati, na kukinai. Allah akikujalia Muislamu waridhia kile anachokukadiria Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana waweza kupatwa na mtihani, lakini ukawa na kifua kipana cha kuridhia mitihani aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala, wa bilqanaa, na ukakinai kwa kile alichokugawia Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu. Tena watawfiq lit-ta'at, ndio maisha mazuri. Allah akupe tawfiq katika kumtii yeye na kufanya mema. Haya ndio maisha mazuri. Kwa maisha mazuri ni mtu kuridhia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, kukinai kwa kile alichogawiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha haya dunia, na kadhalika Allah kumpa tawfiq ya kufanya mambo ya taa, kufanya mema. Haya ndio maisha mazuri. Tena akamalizia na kusema wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, ay wala najziyannahum thawabahum fil akhirati bi ahsani ma kanu ya'maluna fid dunya min al-a'mal as-salihah. Na kesho tutawajaza na kuwapa malipo mazuri kesho akhira kwa yale mazuri waliokuwa wakiyafanya katika huu ulimwengu. Allah atawalipa khairi kubwa sana kesho akhira. Mahallu shahid ni kuwa Allah sema wa huwa mu'minun, kwa sharti yatakabaliwe matendo ya mja lazima awe ni mu'min. Akiwa mu'min basi biidhnillahi ta'ala matendo yake yatakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na hivyo matendo yake hayatakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Wale waliomkufuru Allah amali zao itakuwa ni kama vumbi lililopigwa na upepo likasambaratishwa, hakuna chochote. Qala wa thimaru al-imani wa atharuhu al-mubarakatu ala al-'abdi fi dunyahu wa ukhrahu La tuhsa wala tustaqsa. Na matunda ya iman na athari yake iliyokuwa na baraka kwa mja katika dunia yake na akhira yake, haiwezekani mtu kudhibiti idadi ya matunda yanayopatikana kwa mtu kuwa na imani. Hawezi mja kudhibiti ile idadi ya yale matunda mengi yanayopatikana kwa mtu kuwa mu'min. Bal inna kulla khairin yanaluhu al-'abdu fi ad-dunya wal-akhirah wa kulla indifa'i sharrin yatahaqqaqu lil-'abdi fi ad-dunya wal-akhirah fahuwa min thimari al-iman wa atharihi al-'azimati al-mubaraka. Sheikh yasema bali kila khairi anaoipata mja hapa duniani na kesho akhira, kila kuzuiwa shari ambako mja uhakiki katika hii dunia na akhira, shari isimpate, yote haya ni katika matunda ya iman na athari kubwa yenye baraka ya iman. Kwa hivyo kule kuzuia shari na kupata kheri, chimbuko lake ni kuwa na iman. والإيمان أجل المواهب وأعظم العطايا وأكبر المنن. Maneno yote yarejea kuwa imani ndiyo kipaji bora anachompa mja mja wake, anachompa Allah mja wake. Hakuna zawadi kubwa zaidi kama Allah kukupa iman. Na iman ni mahdh fadhl kutoka kwa Allah. Sio kuna mtu mwerevu labda kama mu'min, la la la, si kwa sababu ya uwerevu wala kuwa wajua sana, la. Iman ni zawadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa minnatu Allah subhanahu wa ta'ala ala man shaa min ibadihi. Kwa hivyo ni fadhila yake Allah subhanahu wa ta'ala ambayo humpa mwenyewe anayemtaka katika waja wake, si kila mtu apewe. Allah akikupa iman, chunga sana, usiichezee hii neema, ichunge sana, ichunge kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukiri fadhila za Allah ndani ya moyo wako, utamke kwa ulimi kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu kwa ile fadhila aliyokupa, na kwa matendo mema biidhnillahi ta'ala. Ukichanganya hayo yote ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukudumisha katika fadhila kama hii. Sababu wamshukuru, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Kwa ukamshukuru kwa neema kama hii sawa sawa, Allah atakuzidishia imani. Kinyume cha hivyo, kuna baadhi ya watu wafanya mchezo. Amezaliwa yeye Muislamu, alhamdulillah, baina wazazi ni Waislamu, akulia katika bia ya Kiislamu, lakini haoni ile thamani ya ule Uislamu Allah aliyompa. Haoni ile thamani, aona ni kitu cha kawaida tu. Lakini anayejua thamani ya Uislamu ni yule ambaye ameikosa kisha akaipata. Ajua Uislamu una thamani kubwa sana, huwezi kununua chochote katika ulimwengu. Lakini wako katika Uislamu ambao wamekulia katika bia za Kiislamu wachukulia ni kitu cha mchezo tu, kama ambaye kitu cha kawaida, na hii ni hatari sana. Allahu musta'an. Ndio utamuona mtu Muislamu hajishughulishi katika kuisoma dini yake. Ukimwangalia katika matendo yake, matatizo matatizo mengi, swala zenyewe za kupakapaka, mara iwapata mara hapati, yani ile neema iweichezea. Ukimtafuta kwenye istizai na dini, ndio kwao. Kumbe kuna maneno atamka, ashapokonywa imani, yeye bado ajiona nayo, amfanyie istiza pengine na dini ya Allah, akatoka katika Uislamu bila ya kujua. Kwa nini? Kwa sababu hataki kusoma Uislamu, hana haja yeye.
Hata halimkeri hili, wala habari nao hana ule Uislamu. Kuna watu wajua na hivyo kuwa mimi ninazaliwa Muislamu, kwa hivyo uniambii chochote. Kumbe maskini hajui chochote katika Uislamu, hajui chochote. Sami'tu an-nas yaquluna qawlan faqultuhu, yani yeye aishi katika hali kama nawasikia watu wasema na mimi basi nasema tu. Na hii ni hatari, hatari sana. Kama qala jalla fi ulah, kuonyesha kuwa iman ni fadhila ya Allah juu ya mja wake. Allah asema katika suratul Hujurat aya ya 7, walakin Allah habbaba ilaykum al-iman وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. ولكن الله حبب إليكم الإيمان، أي ولكن الله من فضله، lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake yeye habbaba ilaykum al-iman, ameipendezea imani katika nyoyo zenu, akawafanya muipende ile imani. Wazayyanahu fi qulubikum ay wahassanahu fi qulubikum faamantum, akaitengeneza ile imani katika nyoyo zenu mukaamini. Wakaraha ilaykum al-kufra, na akawachukizieni Allah subhanahu wa ta'ala ukafiri, mkawa muuchukia, hamuutaki ule ukafiri. Walfusuqa alkhuruj an ta'atihi, na akawachukizieni nyinyi ufasiq, kutoka nje ya taa ya Allah. Wal-isyan ay wakaraha ilaykum ma'siyatahu, na Allah akafanya katika nyoyo zenu mkachukia kumuasi. Ulaika humur rashidun, ay ulaika almuttasifuna bihadhihi as-sifat humus salikuna tariqa ar-rushd was-sawab. Hawa wanaosifika na sifa hii ndio wanaofuata njia ya usawa, njia ya uongofu na usawa. Kisha akasema fadlan min Allahi wa ni'ma, ay wama hasala lakum min tahsini alkhairi fi qulubikum wa takrihi ash-sharri, na kile kilichowapateni nyinyi katika kuipambia khairi katika nyoyo zenu mkaipenda khairi na mkaichukia shari, inma huwa fadlun min Allah, hiyo yote ni fadla kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tafaddala bihi alaykum, amewafadhili Allah nayo fadla hiyo. Fadlan min Allah wa ni'ma, ay wa ni'matun an'amaha alaykum, na ni neema Allah amewaneemesha nyinyi. Wallahu alimun hakim, ay alimun biman yashkuruhu min ibadihi fayuwaffiquhu. Allah yuamjua yule atakayemshukuru katika waja wake akamwafikisha. Tena ni hakim, idh yad'u kulla shay'in fi mahallihi almunasib lahu, kila kitu akiweka katika mahali pake panaponasibiana na pale pahali. Kwa hii aya tuona wazi kuwa jambo la imani ni fadhila tupu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio kuwa kuna mtu labda ni mwerevu sana basi akawa yeye ndiyo mu'min, yule mjinga akawa kafiri. Wewe unataka kuyajua haya, nenda India. Kule India kule utamkuta daktari ana degree sijui ngapi, au jua ule mwili wa mwanadamu kisawa sawa. Huko kwenu utokako waweza kuambiwa na yule daktari, wewe wahitaji upasuaji, tena ukipasuliwa mguu wako utageuzwa nyuma mwanzo, kisha ndo utaregeshwa mbele. Ukifika India kuangalia, akwambia ukinwa hii dawa moja ushapoa, ukinwa hivi ushapoa. Do, yule jamaa alikuwa anataka kunikata mguu bwana. Na huyo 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 mwindi huyo huko baniani aliyekutibu wewe kwa tembe moja, yeye akimuona ng'ombe amsujudia.
Sio fahamu. Akimwona ng'ombe yuko India kule, akimwona ng'ombe ambaye wewe mtu akuita ng'ombe wewe, kichwa kubali mi ng'ombe ngumi. Lakini kuna mtu akiitwa ng'ombe wewe, amina, anaambiwa Mungu wewe, waliyadhu billah, na'udhu billah min ad-dalal. Na mtu yuaishi hivyo, ana akili, daktari mzuri kabisa, lakini hakupata hii neema. Naweza kuwa wewe umefeli standard 8, pengine ukufika hiyo 8. Kama ni form 4 umeudunda, umepata nini? Ampata Daudi punguza. Wajua Daudi punguza? Yani D minus. Yani yalla yalla, na yeye pia mfika. Sio fahamu. Na wengine upata everyday eat eggs. Yani E E E, aweza kutengeza reki. Namna zile E zilivyopangana aweza kutengeza reki kubwa, kisha akafagia na majani hivi. Hamna kitu kitwani. Sijui wajua zero. Lakini kitu kimoja, wallahi Allah akampa imani ukashangaa. Alhamdulillah, swala tano hakosi kwa jamaa. Mpe karatasi hajui moja linaandikwa nini. Kwa si uwerevu kuwa yule mwerevu kuliko huyu ndo atapewa imani, yule mjinga atawachwa katika kufuru. La wallah. Kwani jamani, hebu tizameni wavumbuzi wakubwa wa mambo mengi katika hii dunia ni nani? Kufar. Fumbwa ndege, sio magari ya aina gani, vitu vya aina mbalimbali. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hajawatakia imani. Allah akamtakia iman mja, pengine waweza kumuona ukamwona yule bwana basi hana analoelewa, lakini masala hayapimwi hivyo kwa huyo mwerevu huyo mjinga. La, hii ni zawadi, fadlan min Allahi neema. Na ndio maana umma waliopita katika waliokufuru mitume wao, katika sababu wanazitoa kwa sababu ya walivyokuwa na kibri za kutoamini ni kuwa mbona wewe waliokufuata ni watu madhaifu. Ma naraka tabaaka illa alladhina hum aradhiluna badiya ar-ra'i, hatuoni wanaokufuata wewe Nuh isipokuwa wale watu duni thamani katika sisi. Baadhi ya rai ni watu ambao hawafikirii, wakisikia kitu tu wawafuata. Hivi ndivyo walivyowapagaza waumini, wakajiona wao wana akili kubwa. Farihu bima indahum min alilm, wakawa na kibri kwa ile ilmu Allah aliyowapa. Lakini iliwasaidia nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Allah humchagua anayemtaka katika waja wake akampa imani. Kwa iangaliwi kuwa huyu mwerevu huyu ni mjinga, la. Na kiuhakika haswa kisheria, yule unayemuona mjinga katika mambo ya kidunia akawa mu'min ndio mwenye akili kisheria, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala huzungumza barahin na hujja za wazi za ukubwa wake na kazi kubwa aliyofanya katika ulimwengu, na kuwa yeye ndiye anastahili kuabudiwa, kisha akasema afala taqilun. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala akikanusha akisema walakinna aktharahum la yaqilun. Mfano kizungumza hivyo hamaanishi kuwa mwenda wazimu wale. Kuna ile akili ya kujua kula na kunwa na kutafuta maisha, ile akili kila mtu anayo isipokuwa mtu mwenda wazimu. Lakini sasa na kuna akili ya kuijua haki na kuifuata ile ambayo Allah humpa anayemtaka. Basi wale waumini ndio wenye akili, na ndio maana watu wa motoni watakapotiwa motoni wakiwa wachomwa ndani ya moto wa jahannam, iyadhan billah, watakuwa wakisema waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Sasa wametambua kumbe walikuwa hawana akili wao, sababu mwenye akili ni yule anayekubali haki na kuifuata. Kiukweli katika sheria huyo ndo mwenye akili. Tena ويقول عز وجل Yamunnuna alayka an aslamu. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya 17 ya suratul Hujurat akionyesha kuwa yeye ndiye anayempa yule mja wake hidayah, asema yamunnuna alayka an aslamu, ay yamunnu alayka ayuha ar-rasul haula'i al-a'rab biislamihim. Walikuja mabedui wakasilimu, wakawa wajivunia mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa sisi tumesilimu. Kama waona wamemfanyia nini? Wamemfanyia ihsani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unajua kuna baadhi ya watu aweza kuingia katika Uislamu akaona amewafadhili Waislamu katika kuingia kwake kwa Uislamu. La, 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 hutufadhili chochote bwana, hutufadhili chochote, wajifadhili nafsi yako mwenyewe, kwa sababu ukifa na hiyo kufuru uliokuwa nayo wewe wenda motoni milele. Kwa unapoingia katika Uislamu, sisi mwenzako, sote tuko kwenye meli moja tuelekea. Sio kuwa umemfanyia mtu fadhila hapa. Uislamu si mali ya mtu ama kampuni ya mtu, eti ukiingia kwenye ile kampuni na wewe pia wachangia kwenye kazi basi umemfadhili. Hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atakayeifuata ataokoka kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake, waman yabtaghi ghaira al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ukafuata dini isiyokuwa ya Uislamu haitakubaliwa kutoka kwako kesho. Allah hatambui dini nyingine. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam peke yake. Kwa wewe ukaja ukawa Muislamu, usisimame mbele za watu msikitini, mimi nilikuwa pasta mwajua, kisha nikasilimu. Hiyo ni kheri kwako. Usijivunie mbele ya Waislamu jambo hilo, makosa. Hapa hao mabedui walikuja kumfanyia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah akawaambia yamunnuna alayka an aslamu. Kwa hivyo wajivuna mbele yako kujipiga kifua, sisi tumesilimu, waona kama umefanya fadhila. Qul, ay qul lahum, waambie hao, la tamunnu alayya islamakum, ay la tamunnu alayya bidukhulikum fi dinillah, musije mkajivunia kwangu mimi kuwa mmeingia katika dini ya Uislamu mkajigamba na nini na mkaona mwanifanyia fadhila mimi. La, qul la tamunnu alayya islamakum fanaf'u dhalika in hasala aidun alaykum. So manufaa ya ule Uislamu ikiwa yatapatikana kwenu nyinyi, yarudi kwa nani? Yarudi kwenu nyinyi wenyewe. Balillahu yamunnu alaykum an hadakum liliman in kuntum sadiqin. Ay balillahu huwa alladhi yamunnu alaykum bi an waffaqakum liliman bihi in kuntum sadiqina fi da'wakum annakum dakhaltum fihi. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejivunia juu yenu kwa kuwa yeye ndiye aliyewaongoza nyinyi. Allah ndiye aliyewaongoza katika imani, mkaifuata ile imani. Ikiwa nyinyi ni wa kweli katika madai yenu kwa mmeingia katika Uislamu, basi jueni aliyewapa fadhila hii na neema nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo usijigambe wewe tena, shukuru kuwa umeingia katika Uislamu, dini inayotambulika pekee mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini ya mitume wote waliopita. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi aeleza wazi kuwa jambo la hidayah liko katika mikono yake, ni zawadi humpa anayemtaka. ويقول عز وجل ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء. لو كما si fadla za Allah na rehma zake asingetakasika yoyote kati yenu nyinyi abadan, walakin Allah yuzakki man yasha, Allah humtakasa anayemtaka. Wal ayatu fi hadha al-ma'na kathira, na aya zinazungumzia maana haya ni nyingi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hapa katika hizi aya alizoziorodhesha Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah ta'ala, ni wazi wa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemneemesha Yule anayemtaka katika waja wake. Qala wa huwa yaqumu ala usulin adhimatin wa ususin matinatin la qiyama lil-imani illa alayha. Na hii iman imesimama juu ya misingi adhimu, misingi iliyo madhubuti, iliyo na nguvu. Iman haiwezi kusimama isipokuwa juu yake. Fa inna mathala hadhihi al-usul ma'a al-iman kamathali al-asasi lil-bunyan wal-usul lil-ashjar. Mfano wa hii misingi katika iman ni kama mfano wa msingi katika jengo au mizizi katika mti. Kama yadullu lidhalika qaulullah azza wa jalla, kisha akatoa dalili ya hayo, tizama kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ibrahim aya 24. Allah subhanahu wa ta'ala sema: alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fi as-samaa. Asema alam tara, ay alam ta'lam ayuha ar-rasul, je hujui ewe mtume wangu, kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba, ay kaifa daraba Allahu mathalan likalimati at-tauhid allati hiya la ilaha illa Allah. Namna gani Allah amepiga mfano wa kalimatu at-tauhid ya la ilaha illa Allah, hina mathalaha bishajaratin tayyibatin hiya madha an-nakhla. Akapiga mfano, mfano wake ni kama mti ulio mzuri, na mti mzuri hapo unakusudiwa ni mti wa nini? Mtende. Hakuna mti mbora zaidi ya mtende. Mtende ndio mti mbora kabisa. Asluha thabitun wa far'uha fi as-samaa. Asema jid'uha dharibun fi qarari al-ardi tashrabu al-ma' bi'uruqiha at-tayyiba, mizizi yake yameingia ndani ya ardhi, hunywa katika maji, ile mizizi hunywa katika yale maji yaliyo mazuri kabisa kule chini kabisa, kwa ile mizizi iliyo mizuri kabisa. Wa far'uha murtafi'un ila as-samaa yashrabu minan nada, na kule juu kule kwenye matagaa kule huenda juu, na kule pia upata nini? Upata ile hewa iliyo safi kabisa kuliko ile miti iliyoko chini chini. Wayastanshiqu alhawa at-tayyib, kwa hivyo upata ile pumzi iliyo safi na hewa iliyo safi kabisa kule juu. Asluha thabitun wa far'uha fi as-samaa. Kisha sema tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, ay tu'ti hadhihi ash-shajaratu at-tayyiba thamaraha at-tayyib kulla waqtin biamri rabbiha, huwapa watu yale matunda yake kila wakati kwa amri ya Mola wake. Yani watu wapata yale matunda na hula na wakafaidika na mti kama ule kila wakati kwa amri ya Mola wake. Wayadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Wayadribu Allahu subhanahu wa ta'ala al-amthala lin-nas rajaa an yatadhakkaru, na Allah huwapigia watu mifano kwa kutarajia kuwa watakumbuka na kuwaidhika. Fahadha mathalun darabahu Allah subhanahu wa ta'ala liibadihi, kwa hiyo huu ni mfano ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameupiga kwa waja wake. Wadaahum litaamulihi watafakkuri fihi, kisha akawaita wazingatie na kufikiria mfano huu. Fi bayani al-imani wa usulihi, katika kubainisha iman na misingi yake na mizizi yake. Wama yaqumu alayhi, kile ambacho iman usimamia juu yake. Wama yatafarra'u anhu min furu', na vile vitagaa au matawi yanayotokamana na mti ule. Wama yatarattabu alayhi min thimarin wa fawaid yanaluha ahlul imani fi dunyahum wa ukhrahum, na kile kinachopatikana na tija katika ule mti, katika matunda mbalimbali na faida wanazozipata watu wa iman hapa duniani na kesho akhira. Washahidu min iradi hadhihi al-ayati qawlu Allah jalla fi ula asluha thabitun. Hii ndio mahalu shahid. Kwa nini ameleta hii aya? Asema nimekusudia kipande hiki, asluha thabitun, mizizi yake iko imara kabisa kule chini. Fakama anna ash-shajara la yaqumu illa ala usulihi, Kama vile mti hausimami isipokuwa juu ya mizizi yake, fakadhalika al-imanu la yaqumu illa ala usulihi wa arkanihi wa da'aimihi. Kadhalika imani haisimami isipokuwa katika misingi yake na nguzo zake. Wa idha kanat ash-shajaratu idha quti'a asluha matat, na ikiwa mti ukikatwa mizizi yake hufa, fakadhalika al-imanu idha udima asluhu intafa. Kadhalika iman ikikosekana asli yake huondoka ile iman. Walam yuntafa bi'amalin wala qurba. Hasa mja hata akafanya amali gani, akajikaribisha na Allah atakavyojikaribisha, haitamfaa chochote. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, waman yakfur bil imani faqad habita 'amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Mwenye kuikufuru iman, basi huyo amali zake zimepondoka na kuharibika, na kesho akhira atakuwa katika wale waliokula hasara. فالأعمال والطاعات وأنواع القربات إنما تكون مقبولة من العامل إذا كانت قائمة على إيمان صحيح وعقيدة راسخة ثابتة في القلب. Matendo ya mja, taa anazozifanya, aina mbalimbali za matendo ya kujikaribisha na Allah, yatakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na yule mtendaji ikiwa ile matendo yake yamesimama juu ya imani sahihi na itikadi iliyokita mizizi iliyo imara katika moyo. Walihadha falimanu biusulihi alazimati wa ususihi almatina yusahihu al'amal. Sababu hiyo hii iman kwa hii misingi yake ya nguvu ndiyo inayosahihisha matendo ya mja. Wala takunu maqbulatan illa bihi, na matendo hayakubaliwi isipokuwa kwa iman. Kama qala jalla wa ala, waman arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun faulaika kana sa'yuhum mashkura. Wale ambao zile mbio zao walizokwenda katika huu ulimwengu, matendo yao waliyofanya katika ulimwengu, watashukuriwa mbele ya Allah kwa kupewa thawabu kubwa kesho akhira, ni wale ambao wana iman. Wa huwa mu'minun, lazima wasifike na iman. وكما قال جل وعلا من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن. أي آيات ميتاج، والآيات في هذا المعنى كثيرة. Aya zilizokuja katika maana hii ni nyingi mno. قال وقد دل الكتاب والسنة على أن الإيمان يقوم على أركان ستة. Kwa Quran na Sunna dalili ziko wazi kuwa iman imesimama katika nguzo ngapi? Nguzo sita. Kama vile Uislamu umesimama katika nguzo ngapi? Tano. Kuna baadhi ya watu mpaka leo watatizika baina nguzo za iman na nguzo za Uislamu. Wala msishangae, ndio hao tuliozungumza mwanzo, wamepewa neema ya Uislamu lakini hawana haja na kuusoma Uislamu, na hii ni hatari. Tumezungumza mwanzo wa darasa leo, mtu akaulizwa nguzo za imani ni ngapi, ajikuna kichwa. Sasa wewe uko wapi ndugu yangu? Haya ni mambo ya msingi ambayo ni wajibu juu yako kuyajua, huna budi isipokuwa yasome. Wewe wakati watu wako darasani, nenda kaangalia habari. Kuna baadhi ya watu wako namna hiyo, na wengi katika hao wanaoangalia mahabari habari utawapata na fikra za kikhawarij. Mwisho wa kwisha wao shughuli yao kubwa ni kutukana viongozi, hana kazi nyingine, ni kuzungumza, kuwatukana, kufanya nini basi. Kwa nini? Kwa sababu yeye akili yake yote saa moja kuna habari, alafu siku ya pili na gazeti. Gazeti bwana, maandishi madogo. Jamaa alipitia bwana mwanzo mpaka ana bidii, soma gazeti mwanzo mpaka mwisho. Kuna wengine basi hawajui hicho Kiingereza, basi lile la Kiswahili lina habari za uongo hilo. Yaani hiyo likikwambia hivi wewe jua mvile, lakini atakaye asome siku nzima ajua habari zote za kweli na uongo yanzibeba. Lakini muulize katika dini yake sasa, muulize nguzo za imani ni ngapi, usikie kituko.
Wallahi wataka kujaribu, waulize, muulize Muislamu tu muone njiani ama mswali msikiti ambao si watu wa sunna, muulize kwa hisani zako, muulize mal islam, kisha sikiza jawabu. Wallahi alazim, muulize mal islam, au wacha hilo swali gumu sana, mwambie tu ma maana la ilaha illa Allah, kisha usikie jawabu. Swali rahisi kabisa. Sikwambii umuulize kuwa nguzo za la ilaha illallah ni ngapi, hapo ndio utaleta balaa. Pia la ilaha illallah ina nguzo jamaa. Salala nyinyi mzidi. Yani shekhe, watu hawamo. Na tukizungumza haya si kuwa tuwadharau, ni hivyo ndivyo ilivyo. Kuwa kuna ndugu zetu tuko na wao hawataki kujishughulisha na dini yao, kuijua. Na nyinyi angalieni, mtaliona hilo. Yani niseme mimi niwapeni mfano hapa kwetu msikitini hapa. Sisi tunatoka kuswali saa magharibi, sio? Hapa tulipokaa. Kama si nyinyi wanafunzi hapa mmekaa mwasikiliza darasa, si ndio? Tuseme kuna utla au wanafunzi wamekwenda da'wa Ramadhani ama nini, watu wameondoka wote, kila mmoja amekwenda kijiji hiki, wengine wamepelekwa kijiji kile wakafanya da'wa. Hapa nitazungumza kurekodi tu mimi na mzee wangu yule na wazee wawili wale basi wanahudhuria. Basi mtaa mzima umejaa Waislamu, mtaa mzima umejaa Waislamu, humu umejaa. Mimi na kuchallenge sasa hivi, toka kama utopata watoto ngeti maskani pale pale mbele kwenye kona pale, nenda pale utaiona maskani tuankaa, habari hawana au hawana habari kikweli, unajua habari ana. Na kila siku utasema siku moja la la la, hili jambo ni kila siku. Jamaa hukaa hata habari hawana. Sasa waweza kuambia sasa tufungue darasa msikitini. Tushafungua alhamdulillah, darasa yasomeshwa. Iwe huo msikiti hauna wanafunzi, ni awam ndio wanaohudhuria, basi pale mahali patasikitisha sana. Mtihani, wallahu almusta'an. Siku moja kuna msikiti fulani siutaji, nilikwenda kamwona Sheikh wangu Sheikh Abu Hashim yasomesha kitambo. Nikifika pale amekaa shekhe na kitabu hivyo yasomesha, kisha amehudhuria mzee mmoja tu ameketi kwenye kiti. Wallahi alazim, yule mzee ashafariki, Allah yaghfir lahu warhamhu. Wale ambao walikuwa wakihudhuria durusu wamjua mzee Kasi, yule mzee madhrabul mathal rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Yule mzee alikuwa hakosi darasa hata siku moja. Akikosa basi ujue ni mgonjwa kweli. Yeye peke yake. Na mimi nakumbuka naanza da'wa pale Masjid Ziwani, anahudhuria darasa yeye peke yake. Kisha anabidia kuwekea na maiki. Sasa maiki mzee ya nini? Ni mimi na wewe tu nitakusomesha. Wacha wasikie, labda itafika huko. Ana hirs. Alafu waje kupata vijana kazi yao habari habari tu. Basi usikia habari. Sio. Na kuna wengine ndio hawamo kabisa au wa mipira hao. Mimi sijaona mjitu pumbavu kama hiyo. Samahani, lakini sijaona mijitu haimo kama mtu amekaa aangalia mpira. Wewe ufaidika nini na kuangalia mpira? Hebu niwaulize. Wallahi madhiya lilwaqt. Mtu apoteza dakika 90 hizo za kucheza hizi. Kuna zile za break zile. Inaitwa nini? Half time ile. Dakika 15, sio? Dakika 15 ongeza juu ya hizo 90, si ndivyo? Ongeza juu ya 90. Kisha kuna zile kelele wanazopiga. Na wallahi ukienda katika jambo hilo utawakuta kuwa wajua majina wale wachezaji. Si ile timu anayoiangalia yetu, ajua wachezaji wa timu mbalimbali. Na iwajua mchezaji huyu akitoka huyu enda kule, akitoka kule enda huku. Wajua mpaka walipo pesa ngapi. Ndio maana nawaambia, mtu akiniambia kuwa eti katika asria kuna Daraqutni, wamejaa kina Bukhari, Daraqutni wamejaa, lakini akili zao hawakuzielekeza katika dini. Ikiwa kuna mtu ashika namba wachezaji namba 1 mpaka 11, huyo hawezi kushika ilmu rijali huyo.
Aweza kuhifadhi wale majina ya muhadithin wale waliopokea katika Sahih Bukhari, Musa, aweza washika hivi. Kwa nini? Yuweza kushika majina mabovu hayaeleweki, yani ukatajiwa majina sasa hivi subhanallah. Da, Bonaventure huyo mchezaji huyo. Mchezaji huyo acheza timu gani? Akwambia hapo acheza Norway huyo. Wewe unjuaje ile timu ya nchi paimo? Wallahi alazim, washika majina magumu kweli kweli. Ni kama kuna nchi moja kila majina inaitwa Vichi, sijui nani Vichi. Wewe ukitia kitu Vichi umpata, ayashika yote. Huyo atashindwa kujua majina ya ruwatul hadith, lakini hakutumia akili yake katika kheri. Wacha tu maneno kiyazungumza, wallahu almusta'an, ni maneno ya kuumiza roho, lakini ndivyo ilivyo. Sallallahu alaihi wasallam. Turudi hapa. قال وقد دل الكتاب والسنة على أن الإيمان يقوم على أركان ستة، وقد عرفنا أن الركن هو جانب الشيء الأقوى الذي لا قيام لشيء إلا عليه. Tumejua kuwa nguzo ni ule upande ulio na nguvu wa chochote kile, bimaana kile kitu hakisimami isipokuwa juu yake, nguzo. Fa arkanu al-iman hiya da'aimu al-iman wa usuluhu wa a'midatuhu allati 'alayha yartakizu. Kwa nguzo za iman ni zile nguzo za iman, msingi wake, nguzo zake ambazo hutegemea juu yake. Fala qiyama lilimani illa 'alayha, imani haisimami isipokuwa juu yake. Wa hiya usulun sittatun jaa tibyanuha fi kitabillahi azza wa jalla wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hizi iman, afwan, nguzo za imani sita zimebainishwa katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hiya al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Hizi zote hizi. Kwa hivyo hizi nguzo sita hizi zimebainishwa katika kitabu cha Allah na katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya usulun ittafaqa al-anbiya'u kulluhum min awwalihim ila akhirihim ala ad-da'wati ilayha. Na katika jambo zuri ya hizi nguzo sita za imani kufahamu ni kuwa mitume wote hawakukhtalifiana katika kulingania kwenye misingi hii sita ya imani. Mitume wote wamelingania katika hili. Kwa ni misingi ambayo wameafikiana mitume wote wa mwanzo mpaka wa mwisho. Bal inna da'awati al-anbiya tartakizu ala hadhihi al-usul wa taqumu alayha. Bali da'wa za mitume wote utakuta hili jambo ndio latiliwa mkazo zaidi, na da'wa zao zimesimama juu ya misingi hii sita. Waqad qala nabiyuna sallallahu alayhi wasallam al-anbiya'u ikhwatun li'allatin, mitume wote wa Allah alayhi salatu wassalam mfano wao ni ndugu wa baba, ni kama ndugu wa baba. Ikhwatun liabin, liabin wahidin. Ikhwatun li'allat maana yake ikhwatun liabin wahidin, ni ndugu ambao baba yao ni mmoja. Kisha akasema ummahatuhum shatta, mfano wao ni kama yule baba aliye na mke zaidi ya mmoja. Sasa hao watoto wake ndio kila mtoto ana mama yake, lakini baba yao ni mmoja. Maana yake kila mtume aliyetumilizwa aweza kupewa sheria tofauti, ndio wale kina mama sasa sheria tofauti, lakini msingi wa dini ile imani ni mmoja, baba yao ni mmoja tu peke yake. Kwa hivyo hum ikhwatun liabin wahidin min ummahatin mukhtalifa, na maana yake hadi annahum muttafiquna fima yataallaqu bil'tiqadiyat almusammat biusul ad-diyanat, bimaana wote wameafikiana katika mambo ya itikadi katauhid wal iman, lakini mukhtalifuna fima yataallaqu bil amaliyat wa hiya alfiqhiyat, katika ahkam watafautiana. Yawezekana kuwa kitu hiki wakati wa mtume huu kilikuwa ni halali, wakati wa mtume huu kaharamishwa. Kwa mfano kunywa pombe, Ilipofika ummati Muhammad ikaharamishwa. Walikuwa kabla hapo walikuwa kinwa na halali kwao, wahakadha. Qala ay aqidatuhum wahidatun wa usuluhum wahida, itikadi yao ni moja, msingi wao ni mmoja wa dini. ولهذا يقول العلماء إن أمور الاعتقاد وأصول الديانة ليست مما يدخله النسخ. نسخ ni hukumu kufutwa ikaja hukumu nyingine. Katika misingi ya dini na itikadi hakuna nasakh, bimaana haitokei kuwa wakati wa Mtume Musa alayhi salatu wassalam ni wajibu kuamini malaika, lakini ummati Muhammad akamwambia basi ile ishafutwa, kuna tena kuamini malaika. Itabakia vile vile, yani ni jambo ambalo halifutiki, si umeelewa? Lakini katika masala ya ahkam yawezekana kuwa hiki kitu kilikuwa kimekatazwa, sasa hivi kimeruhusiwa. Kwa mfano, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, nilikuwa nimewakatazeni nyinyi kuzuru makaburi, ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum alakhirah. Hapo hapo sasa hivi nimewapa ruhusa mwende mkazuru makaburi mkumbuke akhira. Tukaona kuwa ile hukumu ya mwanzo imefanya nini hapa? Imefutwa. Katika ahkam yatokea hiyo. La fi shari'ati an-nabii al-wahid wala baina nabiyin akhar. Ama katika itikadi haifutwi, iwe sawa ni yule mtume yule yule, bimaana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotumilizwa misingi sita ya imani ni ile ile mpaka kuondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bado misingi imebakia ile ile sita. Hakuna tisa, ilikuwa ni misingi sita, sasa imefutwa imebakia mitano. La, imani yabakia vile vile. Wa innama an-naskhu yakunu fi ash-shara'i wal ahkam, kinachofutwa katika hukumu ni katika sheria na ahkam. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja amewekewa sheria yake na mfumo wake. Amma al-aqidatu fawahida, amma itikadi ni moja ile ile. ومن يقرأ Quran وما قصه الله تبارك وتعالى من خبر الأنبياء وذكر دعوتهم وما تقوم عليه من أصول وأسس يجد أن هذه الأصول بارزة في دعوة أنبياء الله ورسل عليهم الصلاة والسلام عليهم صلوات الله وسلامه أجمعين. Na yote anayesoma Quran na vile visa Allah alivyotusimulia katika habari za mitume, akatueleza kuhusu da'wa za mitume wa Allah alayhi salatu wassalam na misingi iliyosimama juu yake da'wa za mitume hawa, atapata kuwa ile misingi ambayo iko wazi, ile misingi iko wazi ya da'wa za mitume wote ni moja. Wote walikuja kulingania katika jambo moja. Itikadi waliokuwa nayo haina tofauti baina yao wote alayhi salatu wassalam. Takwamia hapo inshallah, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.